Sister, sorry.
Bila samahani.
Mambo? Sorry sister. Mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mi mzima.
Samahani, mimi naitwa Araju. Nina matatizo sister, tunaweza sijui kunisaidia.
Una matatizo gani?
Yaani sisi tunavyoniona hapa, nimetoka pale hospitalini, nilienda kufanya check up maana nilikuwa naumwa sana. Sasa nilipoenda hospitalini waliponipima vipimo, wakasema kwamba nina matatizo ya upweke.
Oh,
Sasa kwa hiyo wakawa wameniambia kwamba nijitahidi kwa vyovyote vile, nijitahidi nipate mdada ambaye atakuwa karibu na mimi ili niweze kupona, maana nimeambiwa kwamba nimekaa muda mrefu sijakutana na mwanamke.
pole sana mdogo wangu.
Ya, asante. Sasa nilipokuwa napita, nilipokuona hapa dada ni sister, nikasema unaona unapita hapa, nikasema wewe unafaa kabisa yani kunisaidia ili tatizo langu lipone. Unaonaje dada, ukawa unakuja pale ghetto?
Hivi wewe kako na akili kweli? Yaani unanisimamisha hapa nikusaidie, kumbe ndo unataka kunieleza upuuzi kama huo.
Hamna, sio puzi, naumwa mwenzio, nisaidie, naumwa.
Nikajua unanieleza kitu cha maana, kumbe unanieleza upumbavu mtupu. Kwa hiyo umezunguka huko kote ukaona mimi ndo wa kukusaidia, si ndio?
Nimeona unaweza ukanisaidia na unafaa kweli. Yani labda umenielewa vibaya, yani haimaanishi kwamba labda unanisaidia, yani kwamba wewe unakuwa unakuja ghetto tu tunashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yani ninapokuwa nakuona vile pale tukiwa mle ghetto mimi na wewe.
Sikiliza wewe kaka, naomba usiendelee kuongea upuuzi wako, umenielewa? Hivi vijana wa siku hizi mna tabia gani? Hujaona lika lako huko? Kwa nini mnakosa adabu? Hivi wewe mimi kama ni dada ni sawa na dada yako eh?
Sasa kuna shida gani dada wewe ukija, kuna shida gani wewe ukiwa unakuja ghetto?
Sikiliza wewe kaka, siku nyingine nakwambia kwa msisitizo, ukiwa unaongea upuuzi wako huo unaangalia watu unaoongea na umesikia? Mi sio mpuuzi kama wewe
Sawa. Sawa sister, labda tuje nielewa vizuri yani. Mimi na shida, yani na lengo zuri tu sister. Sister, ona sikia sasa. Yaani wewe hujanielewa tu vizuri sister. Yaani simaanishi kwamba kuna kitu chochote kibaya tutafanya. Yaani mimi na wewe tukiwa tu yani unakuja tu pale ghetto, unashinda tu pale ghetto kuanzia asubuhi mpaka jioni, ninapokuona tu pale tukiwa mimi na wewe wawili. Yaani tukiani kushinda tu hivyo. Yaani mimi ndo napona, ndo nilichoambiwa na daktari kwa maana ya kwamba
kaka. Mi ninajiheshimu na mme wangu na familia yangu na watoto wangu. Kwa hiyo naomba usirudie tena tena. Nimesimama hapa kwa mara nyingine kwa kukusikiliza, nimekuheshimu tena, nimekuheshimu sana, umenielewa eh?
Sawa. Sawa, nakuelewa sasa. Basi tufanye kitu kimoja hivi. Mimi kila ukija ghetto mimi nakuwa nakupa 30,000 sister. Ya kama yani ukija tu kila ukija ghetto mimi nakupa 30,000 ili ukirudi nyumbani usirudi tupu, usirudi na mkono mtupu.
Connecting, connecting.
We leo nikatalie, we unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Unanipa 30,000?
Hey, dada naona nakupa 30,000 kweli, niamini miaka ya Mungu na hapa nakupa 30,000.
Yaani nakuja tu nakaa na kuondoka bila kufanya chochote, unanipa 30,000?
Eh.
Kaka, kuwa serious.
Dada mimi sikutanii na niko serious. Mimi na utani na dada ndio tumefahamiana hapa, kwa nini nikutanie? Yaani niko serious yake ya Mungu. Mimi nakuwa nakupa 30,000.
Sawa, kama utakuwa unanipa 30,000 kwa kila ninapokuja, haina shida, mi niko tayari.
Eh. Yeah. Okay, sawa, hamna shida. Sasa upo tayari? Sasa okay, sawa.
Ndiyo, niko tayari,
Sasa wewe inabidi uniandikie namba ya simu hapa sister. Vipi kesho unaweza ukaja au shemeji kesho yupo?
hata usijali. We andika namba ya simu,
Ah, okay. Basi ni sawa.
we piga muda wowote tunaojisikia.
Hii ni maajabu.
Muda wote.
Ndiyo,
Ah, okay, sawa basi naomba niandikie hapa sasa namba yako. Kwani wewe unaishi mtaa huu hapa au mnaishi mitaa gani?
hata sikai mbali, nakaa hapo nyuma,
Ah, hapa tu.
hapo tu nyuma,
Ah, okay. Basi sawa sister. Ninashukuru sana. Utanisaidia, utakuwa unakuja ghetto pale nini?
hata usiwaze.
Eh, unakuja. Basi tufanye hivi, kesho kama utakuwa na muda uje basi pale ghetto.
We mi na muda wote, yaani kasoro labda wikendi tu mume wangu ndo anakuwepo nyumbani, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mi nitakuja, lakini uwe mkweli.
Ah. Ah. Kweli. Nitakuwa mimi niko mkweli sasa. Hiyo sasa nitakupa kweli kabisa. Nenda ukifika tu ghetto, ukiingia tu ghetto ndani mimi nakuwa nakupa 30,000.
Haya kaka, usijali, asante.
Haya, haya nitakupigia sister.
Haya.
Haya poa eh. Penye udhia penyeza rupia.